Kila unachokifanya ujiulize, Allahu amarani bihadha. Wewe kijana unajiingiza kwenye mambo mabaya mabaya, kabla ya kujiingiza ukiletewa chochote jiulize, hivi Mungu ameridhika mimi nifanye hili? Swali la pili, hivi hili ninalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi? Manake saa nyingine waweza kuwa wafanya dini kwa ajili ya Allah, lakini ukaifanya kwa mfumo ambao sio. Sasa hata ile dini yako awe mwalimu wako ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna wanafunzi walohitimu masomo yao kwenye chuo, walipopewa shahada zao wameenda kugraduate, wakapewa shahada zile certificate zao, kama ni diploma, kama ni degree, wakasema tumeumiza vichwa siku nyingi kwa masomo na mitihani, sasa leo alhamdulillah tumepokea vyeti vyetu, twataka tuwe na adventures trip, safari ya kwenda kujiburudisha. Safari gani? Eldoret hakuna bahari, twendeni coast tukatembee baharini, ndio itakuwa ni safari mpya katika maisha yetu. Sawa. Wakaenda sehemu kuna bahari, wakakodisha boti au meli, boti lile liwatembeze baharini. Wameingia kwenye boti lile, waendelea, kapteni anawatembeza. Kwa kuwa watoka kwenye institutions za elimu, mazungumzo yao yote ya elimu, kila mtu azungumzia kuhusu fakalti yake. Lakini mwisho anamuuliza yule kapteni maswali ya elimu. Kapteni Mswahili ajua kupeleka boti tu, hajui lingine. Kila analoulizwa asema sijui. Akiulizwa maswala ya sayansi asema sijui, sijasoma. Akiulizwa hisabati sijui, sijasoma. Analoulizwa yeye boti lake. Wanafunzi wakamwona huyu kapteni mjinga sana, yaani maisha yake huyu hajasoma chochote, hajui chochote huyu. Wakamwambia kwa sauti moja, kapteni, ndiyo wanangu watalii. Wakamwambia umepoteza 50% ya maisha yako, umeilost wewe. Kapteni Mswahili, wajua Waswahili kwa maneno, ambaye majaliwa, amejaliwa kupoteza 50%. Safari ikaendelea, mara ukaja dharuba, upepo mkali, lile boti linayumba yumba, panda shuka. Wanafunzi ni mara ya kwanza kusafiri baharini, wakakiona kifo kisha karibia, uoga, wanasheki mpaka masikio eh? Kapteni asema nitakomboa. Akawaita wana wasomi, ndio. Akawambia mwajua kuogelea? Hatujui. Akawambia mmepoteza 100%. Tumeelewana? Hapa baharini hakuna Kiingereza wala Kitaliani hapa. Hapa ni kuogelea kwenda. Sayansi zako unakufa nazo kama hujui kufanya nini. Afadhali mimi nimepoteza 50, lakini nyinyi mmemaliza kabisa, negative zero. Watu wa civics wanasema. Tumeelewana? Sasa hii dunia kama hutokuwa na mfumo wa kutafuta radhi za Allah kwa mafundisho ya Mtume, wewe katika dunia hii umepoteza maisha yako, umeharibu. Jamani, hakuna watu wataalamu. Napiga mfano tu mmoja kuonyesha dunia ukikosa dini haina maana. Kuna gonjwa laitwa ukimwi, si twalijua? Na hatari yake si twaijua? Nani anaijua hatari ya ukimwi kuliko daktari? Yupo? Na madaktari aweza kukuzungumzia ukimwi mpaka ukasikia eh? Unaona labda ukitoka atakwenda kujipima sije nayo labda, manake zile symptoms amezitaja yule jamaa eh? Lakini madaktari wanakufa na ukimwi hawafi. Naam, wanakufa. Kwa nini wanakufa na wanaujua ukimwi? Kwa sababu wameacha mafundisho ya nini? Ya dini. Tuko pamoja? Kule kwamba wanajua hatari, lakini wamekosa kuishi na maisha Ya elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari ile wameingia ndani kwa sababu wamekosa radhi za nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kufaulu kwa ya kwanza, njia ya kufaulu ni kulenga radhi ya nani? Allah. Kila unachokifanya ujiulize, Allahu amarani bihadha. Wewe kijana unajiingiza kwenye mambo mabaya mabaya, kabla ya kujiingiza ukiletewa chochote jiulize, hivi Mungu ameridhika mimi nifanye hili? Usiwe bendera tu, hapana. Wewe ni kiumbe, Allah akakupa nini? Akili, na akili hii ni ya Allah. Kwa hivyo kwanza ilengeshe kwa Allah, jiulize maswali kadhaa, hivi kweli nikifanya hivi Allah ataridhika? Swali la pili, hivi hili ninalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi? Manake saa nyingine waweza kuwa wafanya dini kwa ajili ya Allah, lakini ukaifanya kwa mfumo ambao sio. Sasa hata ile dini yako awe mwalimu wako ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.